Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, leo Jumatatu Septemba 23, 2024 amefanya ziara maalum ya ukaguzi wa maeneo na miradi ya uhifadhi wa mazingira katika mkoa wa Kusini Unguja. Akizungumza mbele ya viongozi, wana mazingira, vikundi vya uhifadhi na wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa huo, Mheshimiwa Othman amesema changamoto kubwa iliyopo katika mpango wa kuirithisha Zanzibar ya Kijani, Zanzibar Green Legacy Program, ni pamoja na hitilafu katika mfumo mzima wa kukabiliana na wimbi la uvamizi katika maeneo ya misitu na uhifadhi wa asili.
Kama serikali tunaona kwamba uhai wetu, maisha yetu, mustakabali wetu ni kuhakikisha kwamba Zanzibar yetu inabaki na urithi wake wa kijani.
Akieleza haja ya ushiriki na mshikamano wa sekta zote pamoja na jamii na pia marekebisho katika mfumo mzima wa udhibiti na uhifadhi wa mazingira, Mheshimiwa Othman amesema serikali inahitaji mashirikiano na itaendelea kutambua na kuthamini mchango wa taasisi zote katika kufanikisha mpango huo kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ameahidi kuwa kwa kupitia wataalamu wa ofisi yake, serikali itasaidia juhudi zote za uhifadhi wa mazingira na kwamba ziara hiyo imefanyika kwa makusudi ili kujionea na kutathmini athari na changamoto zilizopo na ili kuweka mikakati na kuchukua hatua mwafaka za kukabiliana na hali hizo, huku akisisitiza ya kwamba mpango huo wa kurithisha Zanzibar ya Kijani sio wa ofisi yake pekee wala sio wa mtu binafsi, bali ni kwa ajili ya maslahi ya wote na mustakbal wa nchi kwa ujumla.
Tunajua tuna changamoto nyingi sana, na ndio maana tukasema tusiliache hili jambo likawa la mtu mmoja mmoja au la taasisi moja moja, tulifanye ni la kitaifa. Kwa hivyo mpango huu si wa ofisi ya makamu wa kwanza, si wa Wizara ya Kilimo, wala si wa wilaya, wala si wa kamati, ni wa taifa kwa ujumla. Na katika kulitekeleza hilo, ndio maana tunasema hebu tuangalie angalau baadhi ya zile changamoto na tufanye kitu gani wakati tunaelekea kutekeleza mpango huu.
Akizungumza na wanakikundi cha uhifadhi cha Zaveco huko Unguja Ukuu, Mheshimiwa Othman ameeleza kufurahishwa kwake na mwenendo wa kuihusisha rika zote katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira.
Kwa kuwashirikisha watoto kwenye jambo hili, maana yake hawa wao tokea maneno ya kwetu, tokea chuchuni wanajua kwamba mti maana yake nini, mkoko faida yake kitu gani, mazingira faida yake kitu gani. Na ndio maana tukasema mpango wetu huu wa serikali tunaita ni urithi wa Zanzibar ya kijani. Sema elimu ya utotoni ni kama nakshi kwenye jiwe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukimfundisha mtoto elimu au jambo lolote lile, ni kama uliochora nakshi kwenye jiwe, haifutiki kwa urahisi.
Naye mkurugenzi wa idara ya misitu na maliasili Zanzibar, Bwana Saidi Juma Ali, ameeleza kwamba katika kutekeleza mpango wa kuirithisha Zanzibar ya Kijani, serikali imeandaa mikakati mbalimbali ikiwemo ya ulinzi na uimarishaji wa maeneo ya hifadhi licha ya kukabiliana na wimbi kubwa la uvamizi na uharibifu wa mazingira.
Sisi kama serikali tunachukua hatua, tukiwapata watu kama hawa tunashtaki, na kwa sababu tunashirikiana na polisi vizuri, zile kesi wanataka tuzihukumu sisi kupitia idara kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya za Kati na Kusini Unguja, Bwana Sadifa Juma Khamis na Bwana Galos Nyimbo, pamoja na kutoa karipio na kusisitiza marufuku ya kukemea tabia ya uvamizi na matumizi mabaya ya misitu isivyostahiki, wameshukuru ujio wa Mheshimiwa Othman ndani ya maeneo hayo na kwamba ni hatua muhimu ambayo imeleta faraja kwa wananchi juu ya matumaini walionayo katika kuunga mkono juhudi za kuhifadhi mazingira na kuirudisha Zanzibar ya kijani. Mheshimiwa Othman ameambatana na watendaji na viongozi mbalimbali wa serikali katika ziara hiyo, akiwemo Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Bi Mariam Abdallah Juma, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Bwana Sheha Mjaja Juma, Mkurugenzi wa Mazingira katika Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Bi Farhat Ali Mbaruk, sambamba na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Othman ametembelea maeneo mbalimbali yakiwemo ya Kongole na msitu wa Kae, mpakani mwa shehia ya Bwejuu na Michamvi, vitalu vya miche ya mikoko, Kazi za kikundi cha Zaveco, shamba la uhifadhi wa misitu la serikali pamoja na kitalu cha hakiba cha misitu na mimea huko Kibele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Ziara hiyo ya Mheshimiwa Othman ni mfululizo wa hatua za kukagua harakati za taasisi na idara mbalimbali zilizopo chini ya ofisi yake. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.